Mtihani wa KCPE umeingia siku ya pili hii leo huku katibu katika wizara ya maji Dkt.Andrew Tuimur akishuhudia ufunguzi wa karatasi za mitihani katika eneo la Nandi Hills huko Nandi. Naibu kamishna wa Nandi Mashariki Leonard Mugute amesema kuwa visa vya udanganyifu kwenye kaunti hiyo havijaripotiwa, ila kuna baadhi ya watahiniwa waliokosa kufika kwenye vituo kadhaa vya kufanyia mtihani baada ya wazazi kufutwa kazi na kuhamia kwingineko kutokana na janga la korona. Kwa upande wake, Tuimur alisema kuwa maofisa wote wa serikali wanashirikiana kuhakikisha kuwa mtihani wa KCPE umefanywa bila udanganyifu wowote.
Have 12 cases of absenteeism. These are students whose parents are tea pickers. When the COVID-19 hit us and work was kind of low, their parents relocated. So they have been unable to come back to do the exam, but we're in the process of following them up. We had two cases of hardship where some two young ladies went into labor. So they had to do the examinations from our sub-county hospital. But otherwise, everything is smooth sailing. We have not had any major challenge so far.
We would like to see that our students do the right exams, they get the right results for what they have learned for, so that we have students and pupils of integrity. We want students who tomorrow can stand the test of time. They can go anywhere in the world and are credible enough. And that's why we really want these exams to go smoothly. And as you've heard from the county commissioner, the deputy county commissioner, everything has been going on well in this sub-county. Tomorrow we shall visit the other sub-counties and see what's going on also on the other side.